Jana ilikuwa tarehe 7, kulikuwa na ndoa ya ODM na UDA kabla baba atuache, na tuliambiwa ya kwamba hii ndoa by tarehe 7 March, tuliambiwa ya kwamba kutakuwa na 10 point agenda ambayo itakuwa imefanywa hapa nchini Kenya, na tuliambiwa by tarehe 7 March corruption itaisha Kenya. Iliisha, haijaisha? Iliisha, haijaisha? Tuliambiwa ya kwamba wamama wetu, vijana wetu watapata kazi. Wamepata kazi, hawajapata? Wamepata kazi, hawajapata? Tuliambiwa ya kwamba tarehe 7 Machi jana, tuliambiwa ya kwamba abduction itakuwa imekoma. Imekoma, haijakoma? Tuliambiwa ya kwamba polisi wataruhusu watu kufanya mambo zao za kuassemble, kufanya rallies, peaceful rallies. Inapigwa tear gas, haipigwi? Wanatuma goons, hawatumi? Wanaua vijana, hawaui? Kwa hivyo hiyo 10 point agenda ni bure, sio bure? Bure, sio bure? Kwa hivyo hiyo ndoa ya 10 point agenda iliisha jana. Na nataka niwaelezee wananchi wa Kaiti. Hii serikali walipokuwa wakitafuta kura walikuwa wanyenyekevu sana. Waliambia watu wakipata serikali elimu itakuwa elimu bora, sio bora elimu. Je, mnapata bora elimu ama elimu bora? Tuliambiwa SHA itakuwa bora, matibabu bora, sio bora matibabu. Je, unapata matibabu bora ama bora matibabu? Tuliambiwa ya kwamba utapata kazi, kazi nzuri, na ni kazi bora, sio bora kazi. Unapata kazi bora ama bora kazi? Kwa hivyo hii serikali ni, hii serikali ni, hii serikali ni wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, kanisa tialala. La mwisho kabisa. Kwa hivyo tushajua ya kwamba hakuna suluhisho kwenye hii serikali. Kama hakuna suluhisho, nini itatusaidia tupate suluhisho? Ni maandamano ndiyo itatusaidia kupata suluhisho. Ni nini ilitoa wazungu Kenya? Ni nini iliwapatia multi-party system? Ni nini ilitupatia multi-party system? Ni nini ilitupatia katiba mpya? Ni nini ilitupatia katiba mpya? Ni nini ilifanya Ruto asiongeze ushuru? Ni nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandayi kazi? Nini itakupatia kazi wewe? Nini itakupatia elimu bora? Nini itakupatia matibabu bora? Nini itasaidia hii nchi? Mungu awabariki.